Uchambuzi wa magazeti, ninalo gazeti la Nipashe hapa ambapo habari kuu ni Mangula ataja sifa 13 za mgombea urais. Tumeshaziona hizo, na mafuriko ya Lowassa kwa Magufuli. Membe asema sina undugu na JK, na RC Kilimanjaro dalali uuzaji wa ardhi. Hii dalali uuzaji wa ardhi imewekwa ndani ya mabano. Sheikh Farid wagoma mahakamani. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, eneo alilopewa Dangote lazua mjadala, na kuna nukuu hapa inayosema Dangote ni mwelewa na makini, anafuata sheria ya nchi, maombi yake ya ardhi yamepita kwenye mamlaka zote hadi kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Alitembelea kijiji cha Mgao, wananchi waliridhia ardhi kuchukuliwa. Serikali imefanya tathmini ya mali na ardhi, wananchi watalipwa fidia na Dangote atamilikishwa kwa utaratibu. Katika ukurasa huo huo kuna habari kuhusu Vodacom yalipa kodi bilioni 46 na lugha za magari pia zipo, ikiwa leo ni kwamba tumekuja. Katika ukurasa wa tatu, sifa za mgombea wa CCM ndio habari picha hapo inayomwonyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama hicho Philip Mangula akionyesha kitabu cha kanuni za uongozi na maadili na cha kanuni za uteuzi wa mgombea wa CCM katika vyombo vya dola wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu sifa 13 muhimu zitakazozingatiwa na chama hicho kumpata mgombea wake wa urais atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Katika ukurasa huo huo, wafikishwa mahakamani kwa kutakatisha milioni 280. Vile vile kina Sheikh Farid wagoma mahakamani. Na maambukizi ya VVU yapungua kwa vijana wa Ilala na Iringa. Nukuu hapa ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam kiwango kilishuka kutoka asilimia 9 hadi 6.9, huku mkoa wa Iringa kikishuka kutoka asilimia 16 hadi 9.1. Katika ukurasa wa 4, Chadema wawashukia watangazania urais wa CCM na Kinana alia na sheria zinazolinda wabadhirifu. Habari picha ni Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwa na ujumbe wake akipata maelezo kutoka kwa afisa anayehusika na ufundi walipotembelea kiwanda cha Mercedes Benz. Bandari Tanga yarejeshewa huduma ya upakuaji mafuta. Na katika ukurasa wa 5, Membe asema sina undugu na JK. Lowassa ateka kwa Magufuli. Na habari picha hapa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora George Mkuchika akizungumza na mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju ndani ya ukumbi wa bunge jijini Dodoma jana. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe na tunapata habari za michezo, ambapo habari kuu hapa ni upangaji matokeo unavyolitafuna soka la Tanzania. Hii ni ripoti maalum ambayo ilishaanza tokea siku zilizotangulia na leo iko katika awamu ya pili ya habari hiyo. Wakili Ndumbaro aandaa bomu TFF, mbivu mbichi za singano kujulikana leo. Na habari picha ni Tunaiva ikiwa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wakipasha wakati wa mazoezi yao kwenye uwanja wa benki ya biashara ya Ethiopia eneo la CMC jijini Addis Ababa, Ethiopia jana. Stars inajiandaa kuikabili Misri katika mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika AFCON itakayochezwa kwenye uwanja wa Borg El Arab, Misri Jumapili. Tunachana na gazeti la Nipashe, tunapata gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu hapa ni mawaziri wasaka urais CCM wakacha bungeni. Waziri Mkuu Pinda hajaonekana wiki tatu, wanaokaimu nafasi yake nao hawapo.
Lukuvi atafuna mfupa uliomshinda Tibaijuka. Na Kenge azua kizaazaa, ndio habari picha pia iliyopo katika ukurasa huu wa kwanza. Mdee asema RC Gama fisadi wa ardhi, na Paulsen awatoa jasho Simba SC. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo ni habari iliyopo ukurasa wa pili na watatu. Mawaziri wasaka urais CCM wakacha bunge. Mdee tumeshaiona na Lukuvi pia tumeshaiona. Tunakwenda katika ukurasa wa 4 ambapo Hajat Amina ajitosa kuwania ubunge Kiteto. Ni kamishna wa sensa ya watu na makazi mwaka 2012 Hajat Amina Said ametangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge Kiteto mkoa wa Manyara kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, jimbo ambalo kwa sasa linashikiliwa na Benedict Ole Nangoro. Katika ukurasa huo huo, Lowassa aendelea kuzoa wadhamini Lukuki na Sheikh Farid na wenzake wagoma kuingia mahakamani. Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa limepanda. Na kwenda ukurasa wa mwisho, habari za michezo Tanzania Daima. Kim awatoa jasho Simba. Mwamunyange mgeni kombe la majeshi leo. Habari picha ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aishi Manula akiwa katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Misri kwenye uwanja wa Benki ya Biashara ya Ethiopia jana. TFF yakoleza kasi ya mapro Yanga.